Wa Mungu, ujambo asubuhi njema hii. Anayekualika kwenye kipindi cha Kisima cha Matumaini siku ya leo naitwa Cantona Joseph. Baba amekulinda, amekuhifadhi, amekupatia zawadi ya siku nyingine ya 10 hii, mwezi ukiwa ni Aprili mwaka wa 26. Ni zawadi nyingine tena ambayo nimekueleza kila wakati kwamba ukiwa mzima wewe ni tajiri. Ukiwa viungo vyako vya mwili vinafanya kazi kwa kuelewana, basi wewe ni tajiri mkubwa sana. Biblia inasema Abrahamu baba wetu wa imani, baba alimwelezea kwamba as far as you can see, wacha kuangalia hapa karibu, angalia mbali. Mazingara yanaweza kuwa na kunenea kwamba haiwezekani, lakini baba yetu aliye mbinguni anasema kwamba hakuna jambo linamshinda. Zaburi 23:6, Biblia inasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili za Baba, wema na fadhili za Mungu aliyeniumba mimi. Huyu Mungu ambaye mimi nimemwamini miaka yangu yote. Kisima cha Matumaini kiko hapa kukutia moyo kwamba hakika wema na fadhili zitakufuata wewe siku zote za maisha yako. Sema tu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Maisha yanaweza, msikilizaji, kubadilika ghafla, lakini upendo wa Mungu haubadiliki kamwe. Kila siku unayoanza ni ushahidi kwamba bado Mungu ana mpango mzuri juu yako. Na ndio maana nimetangulia kusema leo hii umepatiwa zawadi nyingine tena. Leo hii umepatiwa kibali kingine tena. Leo hii umepatiwa nguvu nyingine tena. Iwapo kuna kitu ambacho umepatiwa ni zawadi ya uhai. Wewe tembea katika hospitali tofauti ambapo ukawatazama watu wanapumulia kwenye mipira ama viungo vyao vifanye kazi, watu wazima, wewe hujawashinda. Wengine hata wanafungwa pampers na ni watu wazima kwa sababu hawawezi kwenda kujisaidia. Wewe unaamuka unaenda kujisaidia. Wamezingirwa na wanafamilia. Wengine wanakesha katika mkesha katika mahospitali tofauti kwa sababu ya wanafamilia. Wameacha shughuli zao za kila siku kwa sababu wana mgonjwa, mtu anayeugua katika familia yao na amelazwa hospitalini. Cha ajabu, kuna wengine hata wako manyumbani hawana hela za kukaa hospitalini. Leo hii wewe unatembea, wewe mzima wa afya kabisa, umelala umeamuka. Andiko linasema 23:6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Daudi alisema maisha kweli yanaweza kubadilika ghafla. Msikilizaji, ulikuwa na kazi, kazi ikaisha. Ulikuwa maisha yako yanakwenda, baadaye ukajipata hayakwendi, yamesimama. Unaunga unga. Ulikuwa na fedha, fedha zikaisha. Ulikuwa na watoto wakakugeuka. Ulikuwa na mume amekukataa. Ulikuwa na mke, sasa amekuwa kichaa. Maisha yanaweza kubadilika ghafla. Maana Waswahili wanasema hamna kitu haushi duniani ile mabadiliko. Yanaweza kupata hayo mabadiliko. Lakini upendo wa Mungu haubadiliki kamwe. Kila siku leo anza ni ushahidi mambo ya kwamba Bwana Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Usiruhusu hofu ikuzuie. Simama imara, amini na ujue kuwa wema na fadhili zitakufuata popote uendapo katika jina la Yesu. Usitazame mazingira, baba yangu. Hayo mazingira yatakunenea vibaya. Usitazame mazingira, shangazi, mjomba, rafiki yangu, unayopitia leo.
Utazame msalaba na kile Mungu alichosema na wewe. Mungu ni mwaminifu sana, na neno lake limehakikishwa, na kamwe hajawahi kusema uongo. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kila siku naposoma maandiko napata ufunuo mpya. Warumi 4:19-20, andiko linasema, yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa. Mwili wake ulikuwa umekwisha kufa. Alikuwa dhaifu wa imani akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100. Huyu baba wetu wa imani, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, akashangaa sana, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita na kutokuamini. Abrahamu alipoona ahadi ya Mungu, Mungu anaweza kunenea kwamba kwenye mazingira ambayo hayafai, kwamba mimi ninakupatia kampuni kubwa, ninakupatia ushindi mkubwa, nakupatia huduma kubwa, nakupatia una moyo wa kunitumikia, nakupatia. Hata wakati mwingine unaweza kuwa hicho kigezo cha masomo ya hiyo elimu ambayo amekunenea labda ni huduma, hauna hata school fees, haujui uanzie wapi, hauna mtaji. Akisha kunenea, yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alifikiri kibinadamu kama mimi na wewe, hali ya mwili wake akauangalia uliokuwa umekwisha kufa jamani, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100 na hali ya kufa ya tumbo la Sara mke wake. Lakini alipoona ahadi ya Mungu, Abrahamu alipoona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Asubuhi ya leo mtukuze Bwana. Hata Ibrahimu kama mwanadamu, kuna muda alifikiria juu ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, kwa sababu alikuwa mzee wa miaka 100. Hakuishia hapo tu, ila kuna muda alifikiria juu ya hali ya kufa ya tumbo la mke wake Sara, kwa sababu alikuwa amekwisha komaa kwa desturi ya wanawake. Huyu hapa hapatoki mtu, Kiswahili cha Mombasa hiki, hapatoki mtu, kwa sababu Sara alikuwa ashakuwa mzee. Katika desturi ya wanawake alikuwa ashakomaa. Lakini maandiko yanasema akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Wakati mwingine unapoona ahadi ya Mungu anakunenea huyu mgonjwa atapona. Wacha kuwa mtu wa kuhangaika kwa mawazo, atapona tu, atatoka ICU, ataingia kwenye wodi za kawaida, ataanza kutembea, atarejea nyumbani kwa sababu ya ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu haipingiki. Mungu hakusita kutokuamini, na ile imani ilimtia nguvu sana Abrahamu. Ile imani ilimuinua tena na kumpa nguvu ya kuendelea mbele. Ile imani ilimpa tumaini kwamba haijalishi anapopita, haijalishi nimeshakuwa mzee, haijalishi na mke wangu Sara ameshakomaa kwa desturi ya wanawake. Mungu anaweza kufanya alichokiahidi. Atafanya, sio kazi yangu, ni kazi yake. Ila ninamwamini atafanya tu kama alivyosema na kama alivyoniahidi. Atafanya. Atafanya kwa wakati wake. Atatenda kwa wakati wake. Atatimiza ahadi yake. Warumi 4:21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Asubuhi ya leo mimi nimetumwa tu. Mimi ni mtumishi, nimetumwa. Nimetumwa kuongea na mtu mmoja leo ambaye moyo wako umekata tamaa kutokana na mazingira unayopitia kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, kwenye mahusiano yako, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo huduma yako. Nimetumwa tu umwamini tena kama Bwana anaweza kusaidia. Baba yangu anaweza kusaidia. Asubuhi ya namna hii Baba anaweza kutimizia kusudi lake kwa sababu alikuahidi. Wewe usiangalie mazingira unayopitia ndani. Usiangalie wazazi wako ukajikatia tamaa. Usiangalie ulimwengu unaopitia ndani ukakata tamaa. Baba anaweza kukuinua. Yeye ni mwaminifu, aweza kufanyia yote aliyoahidi. Aliahidi na atatenda. Amini tena, simama tena, anza kutafuta uso wake, na wakati wake atakushangaza sana wakati wake ukikaribia sana.
Atakushangaza. Bwana atafanya tu, atatimiza. Amka. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ni kipindi Kisima cha Matumaini na kutakia siku njema. Naitwa Cantona Joseph. Hujambo na karibu.